Naam, tuelekee michezoni sasa na dereva kutoka nchini Afrika Kusini Geoff Bell anashikilia uongozi baada ya siku ya kwanza ya mashindano ya mbio za magari ya East African Safari Classic. Baadhi ya madereva walikumbwa na changamoto kutokana na hali ya barabara. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Mashindano ya mbio za magari ya East Africa Safari Classic yaliingia siku ya kwanza hii leo, huku madereva wakikamilisha kilomita 241. Dereva kutoka Afrika Kusini Geoff Bell anayeendesha gari aina ya Datsun hadi baada ya kurekodi masaa 2 dakika 29. Bingwa mtetezi Baldev Chager alimaliza siku katika nafasi ya pili, dakika 1 sekunde 24 nyuma ya Geoff Bell.
It was a very, very nice morning. We had lots of fun. It was a little bit tricky stage one. We had a failure in stage number two. We stopped to change a tire. Once we got into the car, the ignition didn't work anymore.
In all my experience of rallying in Kenya, I've never done something so bad personally. So we're just lucky to get through. We had a double puncture. We stopped to change both, and then because we had no spare wheels, of course, we just had to be really careful to get
Dereva kutoka Italia Eugenio Amos anaendesha gari aina ya Porsche 911 anashikilia nafasi ya tatu, huku Mkenya Bonami Grimes na Emily Braithwaite wa Ubelgiji wakishikilia nafasi ya 4 na 5 mtawalia.
It was a fantastic stage. Unfortunately, we couldn't. We had to keep backing off because the engine was getting a bit hot. But otherwise, it was fantastic. Beautiful stage.
Waandalizi wa mashindano hayo wanasema kwamba changamoto walizopata madereva siku ya kwanza zinaashiria ugumu wa mashindano hayo.
Day one was actually a successful day, actually harder than I expected. We've had a lot of retirements, people stuck in mud. We've achieved the slogan toughest rally at the very beginning of the entire adventure.
Ilikuwa ni siku yenye changamoto kwa baadhi ya madereva baada ya kukamilisha kilomita 241. Kwa sasa macho yote yatakuwa kwa madereva watatu waliotangulia hii leo, huku watu wakitaka kujua je, watahifadhi au kushinda makala ya mwaka huu. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Taita Taveta.
Na mashindano ya mbio za farasi.